Safi, kwema?
Kwema, habari ya kazi?
Njema njema. Mimi naitwa Magozi mzee wangu. Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Rajabu Ramadhani.
Ramadhani Rajabu Ramadhani. Mzee wangu, biashara yako ndo hii.
Biashara yangu ndio hii.
Nalisha familia.
Nalisha familia.
Safi kabisa. Hivi mzee wangu, uhalisia wa hizi kahawa zinapatikana wapi?
Kahawa hizi zinapatikana sehemu mbalimbali. Moshi, Bukoba huko, Mbeya,
Bukoba, Mbeya.
Hata Arusha inapatikana siku hizi.
Kanda ya kati hapa hamna nani kahawa.
Kanda ya kati hamna kahawa.
Uhalisia wa maisha ya watu wa Dodoma wanapenda sana kutumia chakula cha aina gani?
Wanapenda sana kutumia chakula labda mahindi, muhogo sio sana kidogo. Sana ugali wa uwele.
Uwele. Uwele unalimwa hapa?
Unalimwa Kondoa.
Ah, Kondoa. Unaletwa mjini.
Unaletwa mjini.
Mzee wangu, wewe mwenyeji kidogo Dodoma.
Ndio.
Una miaka mingapi au ndo mzaliwa wapo?
Mimi na miaka 60.
Dodoma. Ile miaka ile ya uhuru, miaka 60 tulioipata tayari ndo wewe miaka yako ambayo uko Dodoma.
Ndio.
Tanzania mzee wangu unaonekana umetembea sana.
Nimetembea sana.
Kabisa. Sasa mzee wangu, hivi kahawa kwa nini huwa chungu?
Kahawa chungu kwa sababu watu wanavyodai kwamba hii kahawa inatibu maradhi mwilini, inaweza ikashusha pressure, inaweza ikapandisha pressure, ndio maana wanaipenda sana wazee. Vijana sio sana kwa mbali.
Kwa nini wazee? Ndio wanasumbuliwa na hayo maradhi.
Ndio wanasumbuliwa na hayo maradhi.
Sawa. Mzee wangu, hapa kuna wazee ambao wanakuja kukaa, wanapiga story, wanakuwa labda vikundi vitatu tofauti. Wote wanatamani uwepo wako kwenye story zao. Huwa unajigawaje?
Sasa mimi siwezi kujigawa kwa sababu nakaa kati, naangalia kwa sababu kunakuwa na makundi mawili. Moja la siasa, moja la mpira. Kwa hiyo mimi nakuwa katikati, huku likinoga na hamia, huku likinoga na hamia. Lakini zaidi kwenye siasa.
Sio kwenye mpira.
Kwenye mpira mimi sio sana.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba.
Simba damu.
Simba damu.
Fungwa hapa uli.
Hapana, nakula.
Lazima ule.
Lazima nile.
Mzangu, mazingira kama haya sasa kufanyia biashara kama jirani sana na barabara, hakuna madhara yoyote ambayo pengine yanajitokeza kutokana na ukaribu wa barabara?
Hapana, hamna madhara yoyote. Lakini tungekuwa labda karibu na barabara, lakini mimi niko mbali huko.
Kama distancing ya mita 10 hapo.
Mita 10. Sasa kwa kwenye hakuna madhara yoyote. Madhara labda likitokea kwa kule barabarani unaliona. Hata labda ikifeli gari kule unaiona.
Hiyo hii hapa inakuja sasa, mimi naikwepa.
Naikwepa, nakimbia.
Imewahi kutokea issue kama hiyo ya gari kukosea njia?
Imekosea, ilianguka gari hapa na mbao zake hapa.
Ilianguka hapa.
Ilianguka kwenye kona.
Ilikuwaje ile?
Ilianguka na kulikuwa hamna mtu yoyote, hamna mtu aliyeumia wala kwenye gari hamna aliyeumia. Ni mbao ndio, dereva akatoka vizuri.
Dereva akatoka
Konda akatoka vizuri.
Okay.
Ni mbao tu ndio zilikatika.
Safi kabisa. Mzee wangu, sasa maonyesho ya Nane Nane kitaifa yanafanyikia Dodoma. Kwa mtazamo wako, kuna fursa yoyote ambayo unaiona?
Fursa mimi naiona kwa sababu upendeleo kwanza, Dodoma ni mji kama ni wanavyosema makao makuu, yamezidi kuendelea, wanazidi kuboresha.
Kipi ambacho sasa unatamani kumwambia mkuu wa mkoa baada ya kuwa amepambana sana kuleta fursa ya maonyesho ya Nane Nane kitaifa Dodoma?
Aboreshe tu. Aboreshe mji.
Wana Dodoma wanajivunia kuwepo kwa maonyesho haya.
Mimi bwana, mji wa Dodoma kwa sasa hivi ni safi. Zamani kulikuwa, lakini sasa hivi mji umepanuka, umekuwa. Sababu ukienda kama hivi kote kumejengwa, yani sasa hivi Dodoma ni shwari.
Umewahi kufanya shughuli ya kilimo?
Kidogo.
Unaionaje shughuli ya kilimo?
Shughuli ya kilimo sio mbaya. Kama vile wanavyosema jembe alimtupi mkulima.
Kwenye maonyesho haya pengine unapotamani kutembelea kule, kipi haswa ambacho unapendelea ukione na uweze kujifunza kwenye maonyesho haya Nane Nane ambayo yanawahusu wakulima, wavuvi na wafugaji?
Sana kilimo.
Kwenye kilimo hapo zao gani ambalo unatamani ukifika pale ujifunze?
Labda mahindi na uwele.
Mahindi na uwele ambavyo unataka kujifunza sasa kilimo cha kisasa. Mzee wangu, Uhalisia wa jina Dodoma hivi ulitokana na nini?
Ai, Dodoma bwana, kunasema zamani ulikuwa na vitongoji. Sasa mzungu alipita sehemu akakuta kuna maji yanatoka pale kama chemchemu.
Kama chemchemi.
Sasa alivyofika pale alipeleka kitu ikawa kuna bonyea, akasema akaita Idodomi. Sasa kwa hiyo watu waligeuza tu jina kuweka Dodoma, lakini ni Idodomi,
Idodomi yani alikuwa anamaanisha kwamba panabonyea, yani panatitia.
panabonyea, panatitia.
Okay. Sasa watu nilipita sehemu wakawa wananiambia kwamba kuna tembo sijui ambaye alizama sehemu hiyo ambayo inatitia.
Hapana, mimi sio kweli, mimi sijawahi kusikia kitu.
Sio kweli.
Ni mzungu alipita akakuta pale kuna bonyea, ndio akasema bwana, hapa kutaitwa Idodomi. Sasa watu waja wakageuza wakaita Dodoma, lakini asili yake ilikuwa ni Idodomi.
Makao makuu kuhamishiwa hapa Dodoma kuna manufaa yoyote ambayo unayaona?
Manufaa yapo, si mji unaona umebadilika bwana. Kulikuwa na nyumba za ovyo ovyo, lakini sasa hivi ukipita kati huko hamna nyumba ya ovyo. Nyumba za ovyo zote zimeondoka.
Zamani kabla ya Mheshimiwa Rosemary Senyamule kuingia kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma, kulikuwa kidogo kama hakujachangamka. Baada ya kuingia kumechangamka. Unahisi kipi haswa ambacho alikifanya mpaka Dodoma imeendelea kuwa inawaka kiasi hiki?
Ameboresha kwa sababu kwanza anaongea na watu vizuri, na akiwaambia mtu wa watu wanamsikiliza, tofauti na zamani ilivyokuwa.
Kauli mbiu ya mkoa huu ni kero yako wajibu wangu. Unahisi inatekelezwa
Ni kweli inatekelezwa
vizuri kabisa?
vizuri kabisa.
Sawa mzee wangu. Uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu unafanyika mwezi wa 10.
Ndio.
Vijana kupewa fursa ya kwenda kuchangamkia uongozi wa serikali za mitaa, unahisi ni sawa?
Ni sahihi kabisa. Ni sahihi. Kitu sasa hivi bwana ni kuachia vijana. Vijana ndio wako kipaumbele sana katika shughuli hizi. Hata siasa, uongozi wanaboresha sana kushinda wazee.
Watu wanakuwa wanajiuliza pengine vijana kutokana na tabia zao za kimitaa mitaa wanaweza wakashindwa kuongoza mitaa yao.
Hapana, hawezi kushindwa. Sababu wazee si wapo, wataweka sawa, bwana, hapa tulifanya hivi, hapa tulifanya hivi, hapa. Kwa hiyo watashikilia.
Kuna ile kasumba ya kusema watu wanalewa madaraka, kwako unaizungumziaje?
Hamna mtu analewa madaraka. Mtu akilewa madaraka ni ana tamaa tu. Sababu kama umeambiwa mtumikie mwananchi, tena wewe unalewa unakuwa juu, unakuwa huo sio binadamu.
Okay. Pengine mtazamo wako unapoiangalia Dodoma kwa hapo baadaye unaionaje?
Sijui kwa baadaye, lakini mimi naona kama inaenda vizuri. Hakuna sehemu kwenye kasoro, labda maji yapo, kila kitu kipo, japokuwa kuna mambo mengine madogo madogo, lakini haya yanataturika.
Na kila kitu kitakuwa fresh.
Kila kitu kitakuwa fresh.
Sawa mzee wangu, sasa kipi ambacho unatamani kuambia sasa wanaotutizama sasa hivi katika jiji hili la Dodoma kuendea msimu wa maonyesho ya Nane Nane?
Mimi nimesema tukazane, tujitahidi, tupambane mpaka tuangalie mwisho wetu tutafikia wapi, tusirudi nyuma.
Maonyesho ya Nane Nane unawaambia nini?
Tufike kwa wingi, tuangalie tunafanyaje, na kwa baadaye ili tufanye kitu kinachoeleweka, baadaye tusonge mbele.
Unahisi wakulima wataitumia hii fursa
Wataitumia vizuri kabisa.
vizuri kabisa? Basi sawa mzee wangu, mimi nakushukuru sana.
Asante sana baba.
Haya.